Swala la kuwepo au kutokuwepo kwa masomo ya ziada shuleni baada ya muhula kukamilika ndilo jambo ambalo kwa sasa limeibua mvutano kati ya Wizara ya Elimu na muungano wa walimu KNUT na ule wa KUPPET. Wizara ya Elimu hivi majuzi ilitoa agizo kuwa masomo ya ziada hayastahili kuwepo na kuonya kuwa ilani iliyotolewa na wizara hiyo mwaka 2008 kuhusiana na kupigwa marufuku kwa masomo hayo bado ipo.
Right now it is a disciplinary offense. And therefore I've agreed with the Teacher Service Commission, with KNUT, with KUPPET, that pending the criminalization of special tuition, which is interference with the rights of a child, that circular of 18th August 2008 be implemented in full.
Waziri hajapewa advice ya kutosha. Sisi kama chama tungependa mashule ziendelee na mipango zao vile wanataka. Kama wamepanga wanafunzi waende nyumbani, basi hiyo ni uhuru yao. Ikiwa wamepanga mambo fulani, mambo ya masomo wakati wa likizo, basi pia wawe na uhuru.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa walimu KNUT Wilson Sossion, si sawa kwa Wizara ya Elimu kupinga masomo ya ziada ili hali kuna upungufu mkubwa wa walimu, jambo linalotishia kumalizika kwa masomo kwa muda uliopendekezwa, kando na kuwasaidia wanafunzi walegevu masomoni.
Masomo yanayoendelea katika nyakati za likizo sio masomo ya kawaida. Hiyo ni masomo ya ziada ya kusaidia wanafunzi na tena kuhakikisha kwamba syllabus imekamilishwa.
You find that there are slow learners in the class. Can it be the entire class? And it simply means if you bring the entire class for special so-called tuition, the slow learners will still be slow learners. So you don't change anything.
Lakini Wizara ya Elimu inashikilia vinginevyo, huku Mutula akionya wakati akihudhuria mashindano ya kitaifa ya michezo ya shule za upili katika taasisi ya walimu ya Shanzu, Mombasa, kwa wizara hiyo inapanga kupendekeza adhabu kali kwa watakaokiuka agizo hili.
I'm proposing very serious sentences, up to a year. Oh yeah, and a fine, serious fine, sometimes half a million shillings.
Teachers should not be punished because of tuition. Yes, unless we have enough teachers. Unless teachers are given enough money.
The children of today are very delicate. You need to understand them. Don't leave it to the teachers alone. And let them have maximum holiday. Let them enjoy. Let them play. Whether schools are public or private, there should be no tuition.
Kwa vile kila mwamba ngoma huvuta kwake, ni maombi ya washikadau wengi katika sekta ya elimu kuwa swala hili litasuluhishwa itakikanavyo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.